Habari zote za boxing unazipata hapa Boxing Hub TZ, ambayo inapewa nguvu na Kombucha Fruit Sweet Wine ambayo inapatikana kwa shilingi 2000 tu kwa kupiga nambari 0674 184 111 au 0687 167 057. Unajipatia chupa yako. Wanakuambia Kombucha Fruit Sweet Wine ni heshima ya ndoa. Lakini vile vile Kiwa Pharmacy wanaopatikana Mikocheni, Mitra Collection wauzaji wa nguo kutoka Uturuki, Jagi Apartments ambao wanapatikana Kisasa Dodoma karibu na Standard Gauge Railway na Good Hope Lab wanaopatikana Tandika Magorofani. Habari zote za masumbwi za uhakika kabisa unazipata hapa Boxing Hub. Jina langu ni Mona Rashid, na kubwa kabisa tulionayo siku ya leo ni kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili bondia Hassan Mwakinyo ambayo ilipelekwa mahakamani Novemba 23 mwaka 2023. Kesi hiyo ilipelekwa mahakamani na promotion ya ngumi za kulipwa nchini PAF. Hii ilikuwa ni kutokana na Hassan Mwakinyo kugomea pambano ambalo ilikuwa inatakiwa lichezwe Septemba 29. Na Jumatatu hii wakili wa upande wa kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini PAF, Harry Kauki, amesema kuwa bingwa mpya wa WBO Africa Hassan Mwakinyo kupitia wakili wake Azadi Athumani amepeleka majibu ya madai ya kesi inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku akiweka pingamizi la awali. Kauki aliendelea kuiambia Boxing Hub TZ kuwa kutokana na pingamizi lililopo, mahakama imetoa amri ya kusikilizwa pingamizi hilo kwa njia ya maandishi, ambapo mdaiwa Hassan Mwakinyo atapeleka mahakamani hapo majumuisho Februari 12 mwaka huu 2024. Na kwa upande wa mdai, yani promotion ya ngumi za kulipwa nchini PAF, inatarajia kujibu majumuisho hayo Februari 26 mwaka huu. Wakili huyo aliendelea kwa kusema kuwa kama upande wa Mwakinyo watakuwa na mapendekezo ya ziada, basi atayawasilisha Machi 3 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itaitwa tena kwa ajili ya kutajwa na kupangiwa tarehe ya maamuzi. Yes, ni hayo tu kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia Boxing Hub TZ kwa habari za uhakika kabisa kuhusiana na boxing. Mimi ni Mona Rashid.